Is good. And all the time. We want to pray ili tupate kuanza. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu, tuacha miguuni pako tena, tukushukuru kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipokutanika hapa mpaka sasa hivi. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa sababu umetuandalia nafasi na wakati wa kusikia neno lako. Baba yetu na Mungu wetu, naomba kwamba utupe usikivu mwema, na zaidi ya hiyo neno hilo ambalo utakaye nena nasi lipate nafasi katika mioyo yetu, ili kusudi kwamba lipate kutuandaa kwa sababu ya kurudi kwako mara ya pili, na jina lako lipate sifa milele. Kwa na sasa hata milele, samehe damu makosa ambayo tumetenda kwa mapenzi yako, ili tuweze kubariki machoni pako. Ni ombi letu katika jina lako Yesu na kuamini. Leo niko na mgeni, niliwaambia siku iliyotangulia kwamba leo tutakuwa na mgeni. Mungu ni mwema na ni mwaminifu, aliweza kumuongoza kutoka kule alikuwa akiwa na akaweza kufika hapa salama, na atakuwa pamoja nasi kwa wakati wote ambao atakayeendelea nasi jinsi Mungu atakavyopenda apate kuwa pamoja nasi, na ndio sababu sasa amefika. Ningependa kumleta kwenu officially. Atakuwa na hudumu pale kwa boys na atahudumu hapa. So ratiba ndio itabadilika kidogo, lakini imebadilika upande wa boys ili kusudi kwamba apate kuhudumu pale, akimaliza anaingia hapa kwa wakati ambao saa 12 asubuhi na saa 3 usiku atakuwa hapa pamoja nasi. Sasa kule ndio kumebadilika kidogo ili kusudi apate kuwezana na ratiba hiyo kwa wakati ambao unafaa. So tamleta kwenu ili kusudi kwamba apate kuwasalimia na zaidi ya hiyo apate kuendelea, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu kila wakati wako tayari, anytime anywhere. Karibu mtumishi.
Asante.
So zungumza na wana wa Mungu wako hapa tayari kusikiza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Ruito, nimetoka sehemu za Meru na Mungu ameona ni vyema niweze kufika katika sehemu hii ya Mombasa. Hapa kunaitangwa Shanzu, si ndio? Sawa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Ruito, kwa wale ambao hawanijui. Hilo ndilo jina langu. Na tutaweza kuwa tukihudumu jioni, asubuhi na masomo mengine mkiwa mnaendelea nayo. Sasa nafurahia hata kukaribishwa katika shule hii, na Mungu atukuzwe milele zote. Sasa kwa sasa tutaweza kuingia neno la Mungu, tuweze kujifundisha maneno machache yanayohusiana na kitabu ambacho tutakuja kutumia katika mafundisho hiki kitabu, kwa maana wengi wanasema na hicho kitabu, wengi wanaweza kuwa na maswali kuhusiana na kitabu hiki, lakini kitabu hiki ni neno la Mungu, na neno hili halikuja kwa mapenzi ya mwanadamu, bali lilikuja ndani ya wale watu wakivuviwa na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu aliandika maneno yake, bali waliandika yale Mungu alikusudia waweze kuyaandika. Sasa fungu la kwanza tutaweza kuanzia na kitabu kile cha Isaia 34 mstari wa 16. Ningeomba msomaji aweze kunisomea hilo fungu. Ni nani ako na Biblia? 34 verse 16.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Maandiko tunaona katika Isaia 34:16 natuambia tafuteni katika kitabu cha Bwana mkafanye nini? Mkasome. Endelea.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwako,
Hakuna yeyote atakaye kosa kuwapo
hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
na hakuna atakayepata atakaye kukosa mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu tumeamua kuenenda sawasawa na ukweli ulioko ndani ya maandiko.
Ambayo ni Mungu aliweza kuwafunulia watumishi wake ili waweze kuyaandika yawe yakituongoza. Na ndivyo kwa maana tunaambiwa katika kitabu kile cha Yoshua 1 mstari wa 8 na mstari wa 9. Tukiangalia mstari wa 8, kama msomaji kama umefika hapo, ningeomba uweze kusoma hilo haya. Kitabu ni kile cha Yoshua 1 mstari wa 8. Kuna mwingine anaweza kuwa akimsaidia yule atakuwa akifika hapo anasoma. Kuna mwingine anajitolea.
Nifika tayari.
Sawa, soma.
Joshua 1:8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Joshua 1. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
bali yatafakarini maneno yake mchana na nini? Na usiku.
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Muweze kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo. Maneno yote yaliyoandikwa humo. Na tukikubali kuenenda sawasawa na yale yaliyoandikwa humo, tutaweza kuenda sawasawa jinsi Kristo mwenyewe alivyofanya nini? Alivyotuandalia. Hivi wakati huo ndio tutaweza kufika mahali Kristo ameweza kutuandalia tukiwa tunafuata ukweli huu jinsi ulivyo. Na ndivyo kwa maana tukikubali kuenenda sawasawa na ukweli huu, tutakuwa tumefananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Ya mwamba. Kitabu ni kile cha Mathayo 7 mstari wa 24. Matthew chapter 7 verse 24.
Bali kila asikiaye haya maneno yangu
Sikia sasa maneno haya. Yesu anasema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya, si kusikia tu.
na kuyafanya
Na hiyo unaweza sikia na upite, si ndio? Kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya,
atafananishwa na mtu mwenye akili
atafananishwa na mtu mwenye akili.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Endelea.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja,
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaya, pepo zikavuma,
pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile
yakapiga nyumba ile isifanye nini?
isianguke. Isianguke.
Isianguke, kwa maana imejengwa sambamba juu ya mwamba, na mwamba huu tunaangalia ni Kristo mwenyewe. Mwamba unahusu Kristo katika Waefeso 2 aya ya 20. Mwamba ni Kristo. Ukikubali kuenenda sawasawa na neno hili, utakuwa umejenga nyumba juu ya mwamba, na mwamba huo tunaona ni Yesu mwenyewe. Kitabu cha Waefeso 2 aya ya 20. Waefeso 2 aya ya 20.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Mmejengwa katika msingi wa mitume na manabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
na Yesu Kristo ni jiwe kuu la nini? Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Na tukikubali kujenga juu ya jiwe hili, hata mafuriko yakija, vurugu zikivuma, hakuna chochote kinaweza kutuondoa kwa nani? Kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo kwa maana tunafaa kuenenda sawasawa na ukweli ulioko ndani ya maandiko. Ndio wakati huo tutakuwa tukijenga si nyumba ambayo ni mawe yanayoonekana useme ni jiwe hili na hili ukishikanisha. Si jiwe, si mawe ya kawaida, ni Mawe yaliyojenga ni mawe yaliyo hai yaliyojenga nyumba ya Roho. Kitabu cha Petero wa kwanza 2 mstari wa 5. Kitabu ni kile cha Petero, samahani, Petero wa kwanza 2 mstari ni ule wa 5.
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili,
Ikiwa mumeonja ya kwamba Kristo ni mwenye fadhili,
muendee yeye,
mumwendee yeye
jiwe lililo hai,
jiwe lililo hai.
lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima.
Ehe, ehe, endelea. Mstari wa 5.
Ninyi nanyi
Sikia, sikia sasa. Ninyi nanyi, mkiona hapa mkiwa hivyo mlivyo, ninyi nanyi kama nini?
kama mawe yaliyo hai
Kama mawe yaliyo nini? Kama mawe yaliyo hai. Ehe,
mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
mumejengwa muwe nyumba ya Roho,
ukuhani mtakatifu,
ukuhani mtakatifu.
mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Ehe, ehe. Hata ukiachia hapo msomaji, barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwanza tumeweza kuangalia yule anayekubali kuenenda sawasawa na maneno ya Kristo jinsi yalivyo, atakuwa amejenga juu ya nini? Ya mwamba. Leo ni introduction tu, tunaangalia maneno haya kweli ni ya Mungu? Je, na maneno haya wale walioyaandika waliandika maneno yao wenyewe ama waliandika yakitoka wapi? Kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 20. Kitabu ni kile cha Petero wa pili, Second Peter chapter 1 verse 20.
Mkijua neno hili kwanza,
Mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kusafiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
hakuna rudia hilo haya hiyo haya tena.
Mkijua neno hili kwanza,
Mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa.
kufasiriwa kama apendavyo mtu tu. Ehe,
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
ehe, endelea.
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
Bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa na nani?
Roho Mtakatifu.
Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na kama ni Roho Mtakatifu aliongoza haya maandiko yakaweza kuandikwa, hata wewe ili yaweze kupata manufaa ndani yako, utaongozwa na Roho Mtakatifu. Utaomba Mungu aweze kukuongoza ili uweze kuelimika ndani ya maandiko haya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali Roho, ukikubali Kristo, maneno haya yatapata nafasi ndani yako, na wakati huo ndio yataanza kukugeuza hatua kuenda hatua. Ndio kwa maana Roho ambaye alitumika pale wakati neno hilo liliandikwa, pia ataendelea kukufundisha. Kitabu cha Yohana 14 aya ya 26. John chapter 14 26. John chapter 14 verse 26.
Lakini huyo msaidizi,
Lakini huyo msaidizi,
huyo Roho Mtakatifu,
huyo Roho Mtakatifu
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
atawafundisha yote
atawafundisha yote.
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Kumbe Roho Mtakatifu kwa mujibu wa andiko hilo la Yohana 14:26, akija atawafundisha na atawakumbusha yote Yesu aliyofanya nini? Aliyotuamuru. Sasa je, Yesu kwani alituamuru nini? Kwa maana Roho atakufundisha tena atakukumbusha ni nini Yesu alisema. Mfano Mathayo 7:12, Matthew chapter 7 verse 12. Tusikie kwanza Roho akiwa ndani yako anakufundisha, hata kama unatembea, hata kama ni kwa sukuli, anakufundisha. Kwa nini? Hautatenda mabaya, kwa maana utakumbuka na Yesu amesema katika andiko fulani, amesema hivi na hivi. Ningeomba uweze kusoma hilo andiko, kitabu cha Matthew chapter 7 verse 12.
Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu,
Sikia vile Yesu alivyosema. Alisema yoyote mtakayo mtendewe na watu,
nanyi watendeeni vivyo hivyo,
nanyi watendeeni vivyo hivyo,
maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
maana hiyo ndiyo torati na nini na manabii. Vile hata wewe ama nyinyi kile mngependa mtendewe na watu wengine, ama kile wewe mwenyewe ungependa kutendewa na mwingine, hata wao watendeni vivyo hivyo.
Vivyo hivyo.
Hiyo ndiyo torati na nini na manabii. Kama wewe haufurahii kutendewa mabaya, kama haufurahii wakati unapoaibishwa, ama wakati unapotendewa mambo ambayo hayafai kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu anakutukana, mtu anakutusi, mtu yani anajaribu kukuudhi na njia yoyote. Wewe ukiwa hutaki kuudhiwa, hata wewe usifanye nini? Usiudhi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo kwa maana Yesu anasema tuweze kukaa na upendo jinsi alivyotupenda. Hiyo ni katika Yohana 13 aya ya 34. Anasema tuweze kupendana nyinyi kwa sisi jinsi alivyofanya nini? Alivyotupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ninyi mnakaa pamoja na mnakaa na chuki, unadhani ni Mungu utapenda ambaye hukumuona? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 20. Naona dakika zimeenda sana, ili yule aliye na swali anaweza kuulizia. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 20.
Mtu akisema
Mtu akisema
nampenda Mungu,
nampenda Mungu
naye anamchukia ndugu yake,
naye anamchukia ndugu yake, ni nini?
ni mwongo.
Ni muongo. Endelea.
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona
Ehe.
hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona mtu yule hata jirani yako mnakaa naye pale nyumbani, ama yule mnaokutana naye, ama yule ambaye uko karibu naye, unamdhulumu, unasema unampenda nani? Mungu. Hakuna. Hiyo ni nini? Ni upendo wa nini? Wa uongo ama wa unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Jambo muhimu leo ilikuwa introduction tu, tukiangalia je, neno hili liliandikwa vile mtu alivyopenda mwenyewe ama yaliandikwa tukaona wanadamu waliyanena yale Mungu alikusudia waweze kuyanena wakiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Na hata sisi kupitia Roho Mtakatifu ndio tutaweza kufunuliwa maneno haya, na ndiyo yatapata nafasi ndani ya mioyo yetu, ili tuweze kuwa viumbe vipya, tuweze kutakaswa hatua kuenda hatua, ili tuweze kukaa watakatifu jinsi Yesu mwenyewe alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo tumeweza kufikia, tutaweza kusimama na wimbo namba, ama kuna swali?
Simama na wimbo ule atataka kutupa. Koresa.
Wimbo namba 131A. Namba 131A. Hauna habari na hiyo, sikia sasa vile inaenda. Namba 131A inasema,
Wacha tuende na
Sawa sawa.
130.
Okay, song number 130. Yesu kwetu ni rafiki. Na kwa sauti tafadhali. Yesu kwetu, tuimbe. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Ni wa haja pia. Ni wa haja pia. Tukiomba kwa Baba, tukiomba kwa Baba, maombi yasikia. Lakini twajikosesha, twajiteka vibaya, jiteka vibaya. Kama tulimwomba, kama tulimwomba Mungu dua atasikia. Una dhiki na mashaka pia, una mashaka pia. Haifai kufa, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kutuhurumia, kutuhurumia. Atujua tudhaifu, atujua tudhaifu, maombi yasikia.
Yeah.
Je, unayo hata, je, unayo hata huwezi kuendelea, huwezi kuendelea. Ujapodharauliwa, ujaporushwa pia. Watu wakikudharau, wapendao dunia, wapendao dunia, kwambata mikono, kwambata mikononi, dua atasikia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo tumeweza kufikia, tutaweza kunyenyekea, na kama unaona mahali ulioko unaweza piga goti kwa njia ya unyenyekevu tuweze kupata ombi.
Hapana, angalia nyuma, angalia mbele.
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tafadhali hicho kilele kiweze kuisha ili tuweze kuomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Umeona ni vyema tuweze kujifundisha usiku huu neno lako, jina lako lizidi kuhimidiwa milele. Watoto wao na wakabidhi mikononi mwako, pia na walimu ambao hawako karibu hapa na wale wako hapa, zidi kuonekania katika shule hii. Zidi kutuma malaika wako watakatifu wazidi kutembelea shule hii. Kila mmoja aliye mahali hapa, ni baraka yako ya kipekee iweze kuwa pamoja nasi sote. Roho wako Mtakatifu uzidi kutunyesheshea mvua ya Roho wako Mtakatifu, ili Ukweli wako uzidi kudhihirika ndani ya mioyo yetu na tuweze kuenenda sawasawa na ukweli uliko ndani ya maandiko yako matakatifu. Usiku wote tulinde hadi asubuhi tena tutakapoamka, jina lako litazidi kutukuzwa milele zote. Tunaomba tutendee hata yale ambayo hatujafanikiwa kukuambia, wale ambayo hatujafanikiwa kuyawaza, kwa maana hayo yote unayajua hata ndani ya mioyo yetu, bali tutendee kile unaona ni chema machoni pako, kututendea mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru.